Tulizungumza nyuma, nakumbuka nilizungumza sababu ya Ibilisi kuwa na malaika. Tunakumbuka nilisema kwamba Ibilisi yeye si hakuwa malaika, ingawa kuna wengine wanasema ni malaika, tutaona inshallah. Wengine wasema Ibilisi malaika. Kwa nini? Kwa sababu imekuja istithna, walisujudu. Allah asema tuliwaambia malaika msujudeni Adamu, wakasujudu wote isipokuwa Ibilisi. Maanake malaika wote isipokuwa malaika Ibilisi. Tunaelewana sijui eh? Si imekuja istithna, amri ilikuwa kwa malaika, si ndio? Kwa hiyo wakasujudu isipokuwa nani? Ibilisi. Sasa hawezi kuvuliwa isipokuwa ina maana naye alikuwa ni katika kundi hilo. Tuko pamoja? Kwa hiyo wengine wakasema yeye alikuwa ni malaika, lakini kauli sahihi hakuwa malaika eh? Tutaona inshallah, lakini hizi kauli zipo. Sababu tulizungumza, si vibaya kupita kwa mbio mbio vile vile, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kabla kuleta binadamu huku nyuma aliumba majini akayaleta ulimwenguni kwa lengo lile lile ambalo amletea Adamu kuwa khalifa. Walipokuja ardhini majini wale wakaasi kumwasi Allah, wakafanya furugu, wakamwaga damu, wakafanya ufisadi. Allah akawatuma malaika kuja kuwaangamiza. Tuko pamoja? Malaika walipokuja kuangamiza, wakakikuta kitoto kichanga cha kijini ambacho kakuwa ni mchanga, hajafanya maasi. Wao wakaona huruma, huyu wazee wameasi sawa, huyu bado hajaasi, kwani tumwangamiza huyu? Wakarudi kwa wakamwambia, Rabbi, sawa kutekeleza amri yako tutakatekeleze, lakini kuna kiumbe kimoja kichanga bado hakija kuasi. Allah akawaambia, huyo naye ndiye mimi najua msioyajua, jamani, angamizeni, lakini kama hamuamini haya mwacheni, chukueni mleni. Wakamchukua wakamlea wao. Kwa hiyo Ibilisi ndio akaanza kuwa kwenye mikono ya nani? Ya malaika, wakamlea. Ndio hicho kiibilisi kipindi hicho kidogodogo eti kimehurumiwa. Yaani alo malaika, astaghfirullah astaghfirullah, wengetekeleza ile amri moja kwa moja, nafikiri tungesalimika, maana kwa hayupo jamaa, lakini uwepo wake ni vurugu. Lakini ndo Allah akakadiria, kwa sababu hata ile siku Mtume alipompiga kibi huyu, basi tungeomba Mungu asingemwachia, ingemmaliza she, tungekuwa vurugu hatuna. Sababu hata Mtume kuna siku alimweka kibi, alikwenda kumfanyia vurugu kwenye sala, akamweka kibi siku mpaka ulimi nje. Mtume anasema mpaka nahisi ubaridi, ulimi unatoka hapa ubavuni hapa kwa kiasi, sema nahisi ubaridi. Nikakumbuka tu dua ya ndugu yangu na Suleimani, nikasema basi namwachia. Alikuwa mmalize tu ambiginye mpaka mwisho kazi ishe. Shehe, tungekuwa tumesalimika na mavurugu vurugu ya kiulimwengu wa pepo, tungekwenda kwa vijibwa, maana wakutusaini hayupo. Kwa hiyo ndio sababu ya kuweko na malaika. Ndiyo maana inakuja amri hii kuambiwa malaika, na yeye yumo katika malaika, ni kwa sababu kalelewa na malaika, lakini hakuwa malaika. Na ndiyo maana yeye akawa hakutekeleza amri, kwa sababu malaika hawana sifa ya kuasi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana kwa kuwa wao hawana sifa ya kuasi, wao walitekeleza. Lakini jini yeye ana mambo ya kuasiasi. Jini ndiyo jini, sawa eh? Kama binadamu ndo binadamu, wana tabia zao za ubishi ubishi kidogo. Basi yeye akakataa kwa sababu hakuwa hivyo.